E bana, leo klabu ya Dar es Salaam Young Africans ilikuwa bungeni kwa mwaliko maalum ambao ilipewa na spika wa bunge kwenda kuhudhuria kikao pale bungeni, na wametii, wameingia bungeni. Bunge lilipendeza sana. Ukiangalia ni picha ambazo zinaonyesha ni jinsi gani ambavyo klabu zinathaminiwa, klabu zinaonyeshwa ni jinsi gani ambavyo zinasapotiwa na serikali. Ukizingatia pia leo ndo ilikuwa siku ya Wizara ya Utamaduni, Michezo na Sanaa ilikuwa inatoa bajeti yake ya kipindi kijacho au mwaka ujao au muda ujao. So leo Yanga walikuwa pale bungeni na ni mambo mengi yamefanyika, na wamepata bahati ya kupigiwa makofi, 30 kama ilivyo kwa ubingwa wao wa 30. So Yanga wamepigiwa makofi pale na wabunge. Ni heshima kubwa sana, ni heshima kubwa, wabunge, viongozi wakubwa sana. Kuna mawaziri mle, manaibu waziri, lakini kuna makatibu hapo mle. So timu kama ya Yanga ambayo ina kina Kibwana Shomari, akina Dickson Job, akina Nkane, vijana wadogo tu wanapigiwa makofi na watu wakubwa kama hao, ni heshima kubwa sana. So haihitajiki kuchukuliwa kiwepesi hivyo, kama tunavyochukuliana ki utamaduni wetu au kidabi dabi, yani kwamba Simba na Yanga, lakini inahitajika kwamba uwaze mambo makubwa sana. So kitu ndo hicho, issue ndo hiyo. Yanga leo walienda bungeni pale kukamilisha ratiba yao ya huko jijini Dodoma baada ya jana kupata ushindi wa goli 4, ushindi wa goli 4 mbele ya Dodoma Jiji, na leo asubuhi wameingia bungeni na wanarudi Dar es Salaam kujiandaa na mechi yao ya Jumamosi dhidi ya Tabora United ambayo ndio itakuwa ndo mechi ya wao kukabidhiwa kombe lao. So halo, ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana na ni mafanikio pia ambayo wanaweza kasema bwana, tulifanikiwa pia kushinda kama hivyo ubingwa wa 30, lakini pia tulipewa heshima ya kuitwa bungeni, na sio kuitwa bungeni tu, lakini pia kupewa heshima ya kupigiwa makofi na wabunge. Ni kitu ambacho hata wachezaji wengine wa nje nahisi kinaishi kwenye mioyo yao na kwenye vichwa vyao kwamba ni jinsi gani Tanzania wanathamini kila mtu, kila mtu anathaminiwa kulingana na anachokifanya. So sidhani kama wao walitegemea kwamba wangeweza kwenda bungeni, lakini uhalisia ni huo kwamba bwana, wameenda bungeni, wameenda kule kusikilizwa, kuona ni bunge jinsi linavyoendesha mambo yake, lakini na vitu vingi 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 ambavyo vipo pale bungeni. So hata wachezaji wa kigeni, hicho ni kitu ambacho kinawapa ile hamasa ya kuendelea kupapenda Tanzania na kuendelea kucheza mpira Tanzania, kwa sababu amani iliyopo Tanzania inaenda mpaka vichwani mwa wachezaji wa kimataifa kuona ni nchi nzuri, ni nchi huru ambayo wanaweza kufanya kitu chochote kile ambacho unakihitaji, au ili mradi tu usiende nje ya sheria au utamaduni wa Kitanzania. So ni hivyo tu bwana. Yanga leo walizama mjengoni bwana. Yanga leo walikuwa mjengoni pale kwa Dr. Tulia Ackson.